Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa na mimi pia niko poa. Ingawa niko na mafua kidogo, kwa hivyo utaniwia radhi kama sauti yangu haitakuwa ukisikika vizuri, lakini na imani tutakuwa pamoja na tutaelewana vizuri tena sana. Na leo nipo na somo nzuri. Cha muhimu wewe kusikiliza kwa vizuri kwa makini na imani utajifunza kitu na utajifunza jambo. Na pia kwa wewe ambaye utakuwa si mwenyeji katika chaneli hii, hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili uwe unapata mafunzo yangu mengine mazuri kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na pia kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mambo ambayo nimeyataja, unaweza pia ukaandika hapo kupitia comment, ama unahitaji kujua jambo fulani ambalo linahusiana na mada zangu, ama unahitaji nikufunze jambo fulani, unaweza pia ukakomenti hapo chini kwa kuandika chochote, kisha nitakujibu, na kama nikufanyia kazi lile ambalo umeuliza, basi nitalifanyia pia kazi. Lakini pia kama utakuwa hujaelewa kuhusiana na funzo langu, unaweza pia ukanitafuta nikakuelewesha zaidi bure kabisa na ukaelewa namna ya kuandaa dawa zako mbalimbali. Pia katika dawa zangu zote ninazofundisha ama mafunzo yangu yote ninayofundisha, endapo utakuwa haujaelewa, unaweza pia ukanitafuta nikakuelewesha kupitia simu, nikakuelewesha vizuri zaidi na ukaelewa kile ambacho nitakuwa nimefundisha. Na leo nipo na somo nzuri sana kuhusiana na cabbage kama unavyoiona hapo pichani. Jinsi gani unaweza kutumia cabbage kutibu vidonda vya tumbo, kupunguza uzito, lakini pia kwa wale ambao mna tumbo kubwa, lakini pia kitambi kwa wanaume, na ukaweza kujitibia kwa kutumia cabbage kabisa na tatizo likawa limeisha. Lakini niseme pia kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, unaweza ukatibu vidonda vya tumbo kwa hatua ambazo zitakuwa ni za awali. Kwa wale ambao mna hatua za awali za vidonda vya tumbo kabla hazijawa na hatua mbaya zaidi ama kubwa zaidi, unaweza ukajitibia tatizo hilo kwa kutumia cabbage. Vidonda vya tumbo vinapokuwa vimesha kolea ama vimekuwa na athari zaidi, ni pale ambapo mtu anakuwa tayari anaharisha damu, lakini pia vidonda vimesha kuwa na hali mbaya zaidi. Lakini kwa wewe ambaye vidonda vyako bado havijawa katika hali mbaya, unaweza ukajitibu kwa kutumia cabbage. Lakini pia kwa wewe ambao una uzito mkubwa, unakuta mtu una umri mdogo lakini mwili ni mkubwa sana. Una umri mdogo lakini unakuwa na nyama nyingi sana, uzito ni mkubwa. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia njia hii ya cabbage kuweza kupunguza uzito kabisa na kupata mwili ambao unaendana na urefu wako pamoja na umri. Lakini pia kwa wewe ambaye una tumbo kubwa, tumbo la chini, hasa kwa wale ambao mmekuwa mmejifungua, hasa kwa wamama, lakini si kwa wamama tu, pia hata kwa wanaume kuna watu wenye tumbo kubwa, lakini pia kitambi ambacho kinatokana na vyakula tunavyokula pengine, na hasa wale wanaotumia kilevi kama bia huwa inaongeza sana tumbo, lakini pia kula vyakula vingi vyenye mafuta na kadhalika. Pia unaweza ukatumia cabbage kuweza kuondoa tumbo na kitambi na kupata tumbo ambalo lipo flati na vizuri kabisa. Na nirudie tena, utanisamehe kutokana na hali ya hewa, kwa hivyo nina mafua, hivyo sauti yangu kama itakuwa inakukera basi utaniwia radhi. Na niendelee, endapo utakuwa una matatizo hayo ambayo nimeyataja, ikiwemo vidonda vya tumbo, uzito mkubwa pamoja na kupunguza tumbo pamoja na kitambi, namna ya kuandaa ili kuweza kupata mchanganyiko ambao utakufanya kuweza kuondoa tatizo lako hilo ni kuandaa juisi ya cabbage. Nikisema juisi ya cabbage ni wewe kupata juisi ya cabbage kuweza kuitumia kuondoa matatizo ambayo nimeyasema. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, unatakiwa kuandaa juisi yako ya cabbage kama ifuatavyo ili kuweza kujitibia vidonda vya tumbo. Utachukua cabbage yako vizuri, kisha utaisafisha, na kisha isafisha utakata vipande vidogo vidogo vya cabbage, Kama unavyokata kawaida wakati wa kutumia kwenye mboga mboga. Kisha utaibrendi pamoja na maji. Usitie sukari wala usitie kitu kingine chochote. Utatengeneza juisi ya cabbage peke yake. Na baada ya kufanya hivyo, utatumia juisi yako glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Na ukitengeneza juisi ya cabbage, ukumbuke kwamba dawa sio tamu. Kwa hiyo wakati unatumia dawa hii, usizani kwamba itakuwa ni nzuri juisi ya cabbage, itakuwa na ladha tofauti. Kwa hiyo utakunywa kwa sababu ni dawa ili kuweza kujitibia tatizo lako. Utakunywa asubuhi, pia utakunywa mchana, na baada ya hapo utatumia pia usiku kutwa mara tatu. Pia ningekushauri wakati unatengeneza juisi hii, usitengeneze ambayo ni nyingi kwa ajili ya kutumia kesho yake. Hata kama ungekuwa una sehemu ya kuhifadhia labda kwenye friji, lakini pia si vyema sana. Inafaa kama ukatengeneza juisi ya cabbage ambayo utaitumia kwa usiku hiyo hiyo. Utatumia juisi yako, utatengeneza juisi asubuhi, utaitumia wakati huo wa asubuhi, lakini pia mchana na pia jioni. Na kesho utatengeneza mchanganyiko mwingine tena. Utatumia hivyo kwa muda wa siku 7 ukifululizo bila kuacha hata siku moja. Utaona matibabu makubwa sana kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo. Lakini pia nikija katika upande wa kupunguza uzito, unaweza ukachanganya kabeji pamoja na karoti. Unapochanganya kabeji na karoti kwa ajili ya kutengeneza juisi, inakusaidia kupunguza mafuta mwilini, lakini pia utaona uzito umepungua kwa kasi kubwa. Jinsi ya kufanya, unatakiwa kuandaa kabeji yako, ukatengeneza vizuri kwa kuikatakata baada ya kuisafisha, ukaandaa pia na karoti moja, ukatengeneza vizuri na kuichanganya, kisha utablendi kwa pamoja. Hautaki kutia sukari, bali unatakiwa utengeneze juisi ambayo unaweza ukapata glasi 3 ambazo utatumia asubuhi, mchana na jioni. Baada ya kupata kifungua kinywa chako, utakunywa juisi ya kabeji pamoja na karoti, lakini baada ya kupata pia lunch utakunywa juisi ya karoti pamoja na kabeji, na jioni hivyo hivyo bila kuacha hata siku moja kwa muda wa siku 7. Utaona tumbo lako limekuwa. Kwa wewe ambaye una uzito, utaona uzito wako umepungua. Utaona uzito umepungua. Juisi ya kabeji pamoja na karoti inasaidia pia mmeng'enyo mzuri wa chakula na pia inaondoa mafuta katika mwili wako. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hivyo, utaona mazuri, utapunguza uzito kwa wewe ambaye una unene mkubwa sana ama una mwili mkubwa sana. Na uzito hautokei kwa watu wazima peke yake. Pia kuna baadhi ya wale watoto wanakuwa na miili mikubwa sana. Kwa pia unaweza ukatumia juisi hiyo kuweza kupunguza uzito. Endapo utakunywa juisi hiyo kwa siku 7, utaona mabadiliko katika mwili wako. Lakini tukija kwa wewe ambaye una kitambi, lakini pia una tumbo kubwa, hasa kwa mama kama niliposema hapo awali, jinsi gani unavyoweza kutumia juisi ya kabeji kuweza kutatua tatizo lako hilo la tumbo kubwa pamoja na kitambi. Namna ya kuandaa, utaandaa kabeji yako vizuri, kisha utaibrendi na kuchanganya limao. Ukumbuke kwamba limao ni linasaidia sana kupunguza mafuta tumboni, lakini pia limao ni nzuri katika kufanya mwili wako kuwa na muonekano mzuri kwa ajili ya kuondoa kitambi na tumbo kubwa. Kwa hiyo pia utakapo blendi juisi yako utachanganya pamoja na limao. Ama kama utakosa limao unaweza ukatumia ndimu, lakini limao litakuwa ni zuri zaidi. Utatumia limao nzima kuweza kupata mchanganyiko wa mara tatu. Na maanisha utatumia limao kuweka katika kabeji, utengeneze juisi ambao utakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni kwa wewe ambaye una kitambi ama una tumbo kubwa, utatumia kutengeneza juisi ya kabeji pamoja na limao. Na ukishafanya hivyo utafanya mfululizo kwa siku 7 bila kuacha hata siku moja. Unajua, unapotaka kutumia dawa kuweza kupata mafanikio, unashauriwa kwamba utumie dawa bila kukatisha dozi. Kuna mtu mwingine anatumia dawa hata bila, si dawa hizi tu za kiasili. Kuna mtu mwingine pia ana tabia anapotumia dawa za hospitali, anapoona nafuu kidogo basi anaacha kabisa. Sasa hii inakuwa ni mbaya. Inatakiwa unapotumia dawa utumie mfululizo bila kuacha. Na endapo utatumia dawa mfululizo bila kuacha, basi dhahiri utaweza ukapata matokeo mazuri ama utaweza ukajitibia kwa sababu utakuwa umemafanikisha dozi yako kamili. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, unatakiwa kutumia kabeji yenyewe bila kuchanganya chochote. Lakini kwa mtu mwenye kupunguza uzito, unatakiwa uchanganye kabeji pamoja na karoti. Lakini kwa mtu mwenye tumbo kubwa pamoja na kitambi ama mafuta mengi sana sehemu ya tumbo, unatakiwa utumie kabeji pamoja na limao. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Pia nikushauri kufuata dawa hii kwa mfululizo kwa muda wa siku 7 bila kuacha. Utapata matokeo mazuri, haina madhara, lakini pia ni dawa nzuri inaweza kukusaidia kwa uhakika kabisa endapo utakuwa umeifuata kwa makini. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Na kama utakuwa na swali lolote, usisite kuniandikia hapo, usisite kuniuliza, lakini pia usiache kulike, ukashare, ukacomment. Pia usiache kuandika chochote kabisa, andika chochote, na kama una swali uliza, nitakujibu. Thank you guys.